Pluijm dhidi ya Kaze. Hii ni vita ya kibabe. Bao moja lililofungwa na Dickson Ambundo dakika za majeruhi lilitosha kuipa timu hiyo pointi tatu muhimu tayari kusaka nafasi ya kucheza nusu fainali leo dhidi ya Singida Big Stars, huku kukiwa na vita ya makocha Hans Pluijm na Cedric Kaze. Timu hizo kila moja ilishinda mechi dhidi ya KMKM, Singida Big Stars ikishinda bao 2-0 na Yanga kuinyoa bao 1-0, na leo usiku zinakutana kumaliza ubishi, itakayoshinda itaenda nusu fainali. Mchezo huo wa Mapinduzi utaanza saa 2:15 usiku. Yanga inayonolewa na kocha Cedric Kaze inaingia kwenye mchezo huo na mshambuliaji Lazarus Kambole akiwa amecheza dakika 90 bila bao. Upande wa Singida Big Stars inayonolewa na Pluijm inaingia kwenye mchezo huo ikiwa na mabao mawili yakifungwa na viungo Bruno Gomez na Yusuf Kagoma, wote wakiwa na uwezo wa kufunga ndani au nje ya boksi. Kocha Kaze alisema wanaenda kucheza na timu yenye wachezaji wengi wazoefu na kocha wao anayajua vizuri mashindano ya Mapinduzi ambayo alishiriki akiwa na timu hii ya Yanga. Alisema wanajua ugumu wa mchezo wa leo dhidi ya Singida yenye jina kubwa, lakini Yanga ni kubwa zaidi na wanaotakiwa kuhofia ni wapinzani wao na sio wao. Na nukuu alichokizungumza: hatuchezi kwa ajili ya kutofungwa, tunataka tupate kombe la Mapinduzi. Tunawaheshimu wapinzani wetu, wana timu nzuri, lakini na sisi tuna timu yenye ushindani na yenye uchu wa kutoa taji, alisema Cedric Kaze. Kwa upande wa kocha mkuu wa Singida Big Stars Hans Pluijm alisema mchezo wa mpira siku zote una matokeo matatu ambayo yanaamuliwa ndani ya dakika 90, na kueleza kwamba wamejiandaa kwa ajili ya ushindani ambao wanahitaji pointi kama wapinzani ambavyo wanataka, na nukuu maneno yake: haya mashindano kila kocha ana lengo la kutoa taji, na sisi pamoja na ugeni wetu lengo ni kufikia hatua ya kuchukua. Tunaheshimu Yanga ila hatuihofi. Unacheza na timu kubwa na wewe ukiwa na timu inayoweza kushindana, alisema Pluijm akizungumzia mchezo huo unaotarajiwa na wengi kuwa na mvuto wa aina yake. Yanga na Singida Big Stars zinakutana zote zikiwa na pointi tatu, utofauti ni mabao na kufungwa, mmoja akiwa na mawili mwingine moja. Singida Big Stars ni msimu wake wa kwanza kushiriki, huku Yanga wakiwa wakongwe wakifanikiwa kutoa mataji mawili tu katika misimu 16 na huu ukiwa ni msimu wa 17. Ili wa kwanza kupata update mbalimbali za kimichezo, endelea kutufuatilia kupitia YouTube channel hii, na kama bado hujasubscribe, cha kufanya ni rahisi sana. Bonyeza alama iliyoandikwa subscribe iliyopo chini ya video yako, kisha bonyeza alama ya kengele na utapata taarifa mbalimbali za kimichezo mara tu zinapotoka.